Hivi ndivyo walivyokuwa watu kwenye dini hii. Sisi tumepokea dini kirahisi, kujifunza tu yale yaliyokuja na kuyafanyia kazi. Wenzetu walitoa kila ghali wa nafisi, bali wako tayari kuzitoa roho zao katika hali kama hii kwa ajili ya kuupigania Uislamu, na walikufa katika njia hiyo. Wewe umepatwa na nini zaidi ya mambo yako binafsi tu, maisha, mara si njaa, mara si hivi, mara si wadaiwa, mambo binafsi tu. Tazungumza kwenye Uislamu, madha qaddamta lilislam, umetanguliza nini kwa ajili ya maslahi ya Uislamu, zaidi ya kwamba wewe watakiwa sasa haya ujue Uislamu, ufikishe Uislamu kwa juhudi zako zote na nguvu zako zote ambazo Allah amekupa. Kama hawa walitoa juhudi zao na nguvu zao na mali zao, hawakuwa wakilipwa mshahara kwamba ukipigana ukirudi kuna mafao mtalipwa. Wanajeshi mliokwenda vitani mtalipwa, na vizazi vyenu pia vitalipwa, mtafidiwa. Hakuna chochote, bali wao ndio wamekadimisha nafsi zao na mali zao. Jahadu fillahi biamwalihim wa anfusihim, wamepigana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao. Sasa mtu anakosa watu katika familia yake, watu kadhaa, kamkosa mumewe, kamkosa mwanawe, kamkosa kaka yake, yule amejeruhiwa, yule amefanywa hivi. Mtume swalla salam alishindwa kumtazama Hamza kwa sababu mushrikun mathalu almuslimin, waliwakatakata vibaya Waislamu. Yani mtu amekatwa masikio, ametobolewa macho, amepasuliwa tumbo, amefanywa hivi, walifanywa hivi. Sasa suala la kuuliza, madha qaddamta lilislam, wewe umefanya nini, umeufanyia nini Uislamu mpaka wataka kulipwa mathalan? Wafikiria sasa itakuwaje na nini. Madha qaddamta lilislam, kila mmoja atakiwa ajiulize suala hili, suala muhimu sana, suala muhimu sana. Alafu utaangalia kweli mwataka janna, am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.